Au kuna kuilinda nafsi kutokana na shetani. Yani akithirishe sana kusoma aya ambazo kuwa ndani yake kuna kuilinda nafsi kutokana na shetani aliyelaaniwa, kama Mwenyezi Mungu mtukufu anavyosema, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, na uchochezi wa sheitani utakapokuchochea, na uchochezi wa sheitani utakapokuchochea, fasta'idh billahi, basi taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu samiun alim, hakika yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni msikivu na mjuzi. Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani, hakika ya wale ambao kuwa wamemcha Allah, hakika ya wale ambao kuwa ni wachaji wa Allah, ni wacha Mungu, ni wenye kumwogopa Allah, idha massahum ta'ifun minash shaitan, watakapojiwa na pepesi za shaitan, watakapojiwa na pepesi za shaitan, tadhakkaru, hukumbuka, fa idha hum mubsirun, na wakawa ni wenye kuona. Waliyukthir min tilawati suratai almuawidhatain, na vile vile akithirishe sana mtu kama huyu kusoma sura mbili, kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falak, na vile vile kusoma surat al-Ikhlas, kul huwallahu ahad, na vile vile akithirishe sana kusoma ayat al-Kursi, akithirishe kusoma ayat al-Kursi wa amthalu hadhihi al-ayat, na mfano wa aya kama hizo. Wa nasalu llaha al-afiyata liljamii. Na mwisho Sheikh anaomba dua kusema tunamwomba Mwenyezi Mungu wote awape afya njema na shifaa ambayo kuwa itaweka mbali kutokana na matatizo na majanga kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, wako watu wengi wanakuwa wanapata wasiwasi, na wasiwasi huu taban unaanza taratibu, unaanza kidogo kidogo. Tare mtu anakwenda kushika udhu, kwa mfano anakwenda kutia udhu, ameshafika usoni mathalan, yuko katika kuosha uso, anajiuliza, je, nimeshaosha viganja viwili mimi? Je, nimeshasukutua? Sasa wasiwasi kama huu atakapouendekeza taratibu taratibu, inakuja kufikia wakati anaweza kutimiza nusu saa, yeye yuko katika kutia udhu tu, hamalizi. Nusu saa anatia udhu, hamalizi. Kwa hivyo swala kama hili anatakikana mtu asiliendekeze, lakini vile vile achukue njia za kuweza kuilinda nafsi yake kutokana na wasiwasi wa nafsi yake mwenyewe na kutokana na wasiwasi unaojia kwa njia za shetani, kwa kusoma sura ambazo kuwa zimetajwa katika jawabu ambalo kuwa tumelijibu.